Waislamu leo wameanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan duniani kote baada ya mwezi kuandama jana jioni, ambapo leo ni mwezi wa kwanza wa Ramadhani. Hata hivyo, nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania zinashuhudia mfumuko mkubwa wa bei za bidhaa zinazolalamikiwa na wananchi. Saudi Arabia, nyumba ya madhabahu takatifu zaidi katika Uislamu huko Maka na Madina, imetangaza kuwa mfungo wa mwezi wa Ramadhani utaanza Alhamisi leo. Mwezi wa mfungo wa mchana wa Ramadhani ni moja ya nguzo tano za Uislamu. Waislamu waangalifu hujizuia kula na kunywa kuanzia alfajiri hadi jioni, na kwa desturi hukusanyika pamoja na familia na marafiki ili kufuturu jioni. Kufunga huzingatiwa sana na waumini wengi wa Kiislamu, na katika baadhi ya nchi hususan zilizotawaliwa kwa mifumo ya dini ya Kiislamu kama Saudi Arabia, mikahawa hufungwa hadi milo ya iftari jua linapotua. Pia ni wakati wa sala, huku waumini wakikusanyika kwa wingi misikitini hasa nyakati za usiku. Tarehe ya kwanza kwa Ramadhani, mwezi mtakatifu zaidi wa Waislamu, imewekwa na mahesabu ya mwezi na maono ya kimwili ili kuamua mwanzo wa mwezi mpya. Kwa mujibu wa imani ya dini ya Kiislamu, kufunga kunatengeneza hali ya utiifu na kuwa karibu zaidi na Mungu na kadhalika, kuwakumbusha mateso ambayo wanayapitia watu walio katika hali ya umasikini. Asia Gamba, Mwanzo TV.